Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru kwa sapoti ambapo baada ya kupokea kiwango cha fedha ambacho kilikusudiwa kuwasaidia watu wa eneo la Mtandi, tunaweza kusema kwamba katika eneo hili au jengo hili la upasuaji tumeweza kufanikiwa kupata taa ambayo inatumika kwa shughuli za operation ya kisasa, na shughuli kubwa ni kwamba ina uwezo wa kurekodi na kuchukua tukio lote la upasuaji. Endapo hiyo pia itatumika katika shughuli mbalimbali kama vile kufanya study na vitu vingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa mchango huu, na pia kwa upande wa mkoa wa Mtwara ni kituo pekee yake ambacho kina mashine hii ambayo ina taa kwa ajili ya kurekodi pamoja na kusaidia katika upasuaji. Kwa hiyo na hapa ndio kuwasha, inaweza kusaidia, na yenyewe ni movable, sogea hivi, na unaweza ukaiswitch unavyotaka hivi, kwa ina maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo sehemu zote zina kamera. Kuna taa ya kwanza pia ya kamera na hii ya pili pia ina kamera. Kwa hiyo tunashukuru.
Ndugu Albano Hamis Bwana, mkaaji wa eneo la Nkadaenda A, kata ya Mkomaindo, na leo nipo kwenye ziara na Mheshimiwa Mbunge Geoffrey Mwambe, jimbo la Masasi Mjini. Tuko katika harakati za kukagua majengo yetu ambayo yamejengwa hospitali ya Mkomaindo, na saa hizi tupo hapa Mkomaindo. Kwanza katika ziara hii nimefarijika sana kwa usimamizi wake Geoffrey Mwambe. Wito wangu wananchi wengine, hebu waje hospitali wamwone mganga mkuu, wamwambie na mimi nataka nijiridhishe, waone hospitali ilivyoboreka, ulivyokuwa na mambo ya kisasa na ya kuridhisha, kuonyesha kama sisi Masasi, tusiite Masasi, tuanzie New Masasi, kwa maana Masasi mpya. Ndugu zangu wananchi ambao hamjafika hospitali ya Mkomaindo, ninawaomba mjitahidi kuja kujionea wenyewe kuliko kusikia, na tumwombee Mheshimiwa Geoffrey Mwambe ili aendelee ubunge wake.
Zipo tumeleta hizi zile tena za kisasa kabisa, sio zile za zamani za kupiga. Kulikuwa na zamani ile, sio iko wapi? Ilikuwa ya kwenye filamu ile, unaweka filamu unailoweka nani, unaichungulia. Sawa, safi sana.
Kinachotakiwa lugha nzuri kwa wagonjwa. Wale wagonjwa sio kwamba wametaka kuugua, lakini Mungu ndo amewaambia wafanye nini, waugue. Kwa hiyo mkiwahudumia na kuwapa lugha nzuri, kwa kweli mnazidi kufanya kituo chetu au nani, kituo chetu cha afya watu wakifurahia kwa kweli. Sina zaidi kwa kweli, sina comment yoyote kuhusu kituo cha afya.
Na huyu ni diwani. Unajua diwani asipokuwa na comment mbaya, ujue mambo safi. Kwa hiyo hongereni sana kwa kweli, hongereni. Na mjitahidi kuhakikisha kwamba hamfanyi makosa. Sasa sio kwamba hongereni alafu mkajisahau mkarudi chini. Mbaki juu hivyo hivyo. Pongeza kwa jinsi mnavyojitoa, mnavyohudumia, hawajawahi kulalamika. Sio kama mwenyekiti umepata malalamiko labda.
Hapana, hapana. Tunapata tu pongezi kusema kweli.
Nimewaangalia hao wote waliokuwepo hapa wanafanana na jengo lao, wanafanana na jengo lao na tabia zao, lakini taarifa za huku nilikuwa nazipata na nilikuwa naitafuta hospitali hii, niumwe nifanyeje, niende huko nikaone hospitali. Hivi wewe umenilenga vizuri kweli?
Alafu si unaumwa goti.
Yaani hiyo hospitali zote,
Dr. Adia, kuna goti hapa unalo hapa.
yaani kwa kweli mnastahili sifa. Sura zenu zimekaa kwa upole na zinafanana na majengo yenu jinsi yalivyo.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Hongera nyingi sana, lakini pia yani unampa malipo mema kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Mbunge aliyefikiria tendo hili hapa. Hili jambo linaonekana kama ni jambo la kisiasa sijui nini, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu ana malipo yake.
Mzee Mshindo.
Sisi tunamwomba huyo awe wa kudumu, manake kuna wabunge bungeni kwa napiga kelele, lakini huyo haombi, anajua pa kuingia na kuchukua.